Rabi'an, النغمة والقراءة المجودة بصوت مسموع تثبت الآيات في الذاكرة. Hili jambo muhimu sana, mtu kuisoma Qur'an kwa naghma yake na kwa tajwid, kwa sauti anaoisikia. Sababu wako katika wanafunzi wamuona yuwasoma, bwana nenda kasome hii. Mdomo wake angeti kama atafuna tende, hasomi, hasikiki akisoma sauti yake na nini, si sawa. Sawa sawa ni usome kwa sauti ujisikie. Na nikisema kwa sauti simaanishi piga kelele, usiwaudhi wenzako, lakini wasoma kwa sauti ambayo wajisikia wewe mwenyewe ukiwa wasoma. Lilqur'ani alkarim khasa'is adida. Hii Qur'an ina mambo ambayo yahusu, hayako katika maneno mengine ya watu wanaoyazungumza. فمن خصائصه الصوتية التي تميز بها القرآن عن كلام العرب ثلاثة أشياء. Kuna mambo matatu yatafautiana baina ya Qur'an na maneno ya kawaida ya kuzungumza ya Kiarabu. أولا زيادة مقدار الغنة في النون والميم المشددتين والإدغام والإخفاء. Hizi ahkam za nun sakina والتنوين. Ama nun mushaddad na mim mushaddad. Sio soma innal ladhina amanu, sio soma hivyo. Lakini huwezi kukaa wazungumza na mwenzako waambia inna hadha qala li, huwezi kufanya hivyo. Sasa jamaa atakwambia wewe vipi wewe? Hii ni katika Qur'an tu ndio utaona kosa. Kuna watu wengine wakishasoma tajwid kidogo basi watakoma watu, yani mpaka akizungumza azungumza sasa mimi nataka kwenda pale hardware, yani wataka kuweka ahkamu tajwid katika mazungumzo ya kawaida. Ahkamu tajwid ni hapa tu katika Qur'an. Hii ni khisisa ya Qur'an. Kwa usifanye mubalagha. Kuna baadhi ya watu mpaka mmoja, kuna mmoja aitwa kama tuseme aitwa Ali tajwidi, manake hata akizungumza yeye akizungumza mazungumzo ya kawaida, mazungumzo ya kawaida niki wajua, yani atakaye atie ain zile na qaf na nini katika mazungumzo ya kawaida. Hii ni khasa na nini na Qur'an. Thaniyan ziyadatu miqdari al-madd fi amakinihi al-ma'rufa. Kadhalika kuna madda ambayo tumesoma sasa hivi katika Qur'an, lakini mazungumzo ya kawaida Aina dhahaba akhuka, sema dhahaba ila suqi, au sema dhahaba ila suq, sema hivyo takuwa makosa, watu watakuona kama akili zako stimamu, lakini kwenye Qur'ani iko. Thalithan an-naghmatu al-fitriyya allati tajri ala lisani al-qari'i minna anna kana mustawahu al-ilmi. Kuna hii naghma ya kawaida, kila mmoja na sauti yake ambayo husomea nao Qur'an, ye mwenyewe akisoma yuwafurahi. Kila mmoja Allah amemuumba na sauti yake, usijikalifishe. Kuna watu wengine sauti zao ni yani si nzuri hivyo, lakini ndio waliojaaliwa, basi soma hivyo hivyo. Usio wamsikiliza Sudesi na wewe waanza alhamdulillah, lazima huwezi. Ile ni mauhiba min Allah, ampewa Allah subhanahu wa ta'ala, amempa huyu mja wake hiyo sauti, na wewe unayo yako, pengine ni nzuri hujui. Wallahi alazim, pengine wewe una sauti yako nzuri hujui, itafute utaipata. Wewe mwenyewe jizoeshe ukiwa peke yako, usome kwa naghma hiyo. Hili liko katika Qur'an. Walidhalika sema walidhalika fa inna qira'ata al-Qur'an binaghmatin muhabbabatin ladayka mundabitatin bi ahkam at-tajwid tusahilu alayka amaliyat al-hifdhi. Kule kuisoma kwa sauti yako nzuri ile unaoiona kwako ni nzuri kwako, umeona, ukiwa wasoma tena na ahkam tajwid ya kusaidia wewe katika kuhifadhi, sababu ile Qur'ani ina raha. Ukiwa usoma peke yako ukaisoma kwa sauti nzuri, wasikia raha ndani ya moyo wako peke yako mwenyewe, wastarehe nayo. Wayambaghi alayka an taqra ala sajiyatika, yani soma vile Allah alivyokuumba, vile ulivyo kama umbile yako. Wa alla tatakallafa taqlida naghamati alqurra, usijilazimishe na kujikalifisha kutaka kuwaiga wasomaji Qur'ani fulani, msomaji fulani.
Kuna watu wengine wafanya taklifu, kuna wengine yuko hivyo hataki mgiza ile sahali kwake, lakini kuna ile sasa ni taklif, sasa apata tabu, hata kusoma kama Khalid al-Jalil, mara huyo zimfusha yule, anaumbwa hivyo, ametiwa booster humu, Allah ndo amemuumba hivyo, yuko hivyo yeye. Wewe huwezi kuwa hivyo. Sasa usilazimishe, maanake uweza kuwapata mara mwanzo mwanzo ile mwanzo mwanzo waje vizuri, kisha sasa uko mbele umfika safha ya pili ya tatu una koo imechoka. Kwa usijikalifishe, wataka lazima kusoma kama fulani na allan, la, wewe soma kulingana na wewe unavyoweza, usijikalifishe. Wa yakuna dhalika bisautin masmu', lakini iwe akisoma sauti yake iwe isikia. Lianna aljahra bilqira'ati yusa'idu fil hifdhi, kwa sababu kusoma kwa sauti ya juu yasaidia katika kuhifadhi. Haji, wanisikia hapo? Wanisikia? Ukisoma kwa sauti yasaidia kwa nini? Wacheni kulala hapo nyuma. Qala Abu Hilal al-Askari وينبغي للدارس أن يرفع صوته في درسه حتى يسمع نفسه. Yule anayesoma atakana anyanyue sauti yake mpaka ajisikilizishe nafsi yake. Fa inma sami'athu al-udhunu wa rasakha fi al-qalbi, fa inma sami'athu al-udhunu sawa sawa ni rasakha fi al-qalbi, si warasakha. Sababu kile kinachosikika na sikio chaingia na kukita mizizi katika nini? Katika moyo. Rasakha fi al-qalbi. ولهذا كان الإنسان أوعى لما يسمعه لما يقرأه. Kwa sababu hiyo ukaona mtu aelewa zaidi anachokisikia kuliko anachokisoma. Wa idha kana almadrusu mimma yafsahu tariqa alfasaha, na ikiwa kinachosomwa chasaidia katika ufasaha. Kwa mfano mtu hajui Kiarabu, akiisoma ile Qur'an, wewe washangaa, subhanallah, yuatamka maneno ya Kiarabu tu kawaida. Lau kama mtu atatuliza akili yake ajifunze lugha ya Kiarabu, atazungumza kwa ufasaha mzuri sana, sababu haiwezekani kule yosoma Qur'an kwa ufasaha kabisa kisha isimsaidie katika kuzungumza lugha ya Kiarabu. Qala wa idha kana almadrusu, kile kinachosomwa ikiwa mimma yafsahu tariqa alfasaha wa rafa'a ad-darisu bihi sawtahu zadat fasahatuhu, ule ufasaha zadat fasahatuhu, ufasaha wake wazidi, azidi kuwa fasihi. Msingi wa tano, aliqtisaru ala tab'atin wahidatin min almushaf. Na hii ni juu ya mwalimu. Haya yote tunayoyazungumza, naomba walimu mkikaa na wanafunzi madarasani waambieni haya maneno. Ukimwona mwanafunzi amekaa darasani wasoma kwa kujisikiliza yeye peke yake, yani kwa sauti ya chini, hata yeye mwenyewe hajisikilizi, mwambie nyanyua sauti. Ukisoma inua sauti ujisikilize. Na ndio ukiingia katika durul Qur'an utasikia kama sauti mfano wa nyuki vile, namna watu wanavyosoma Qur'an. Lakini ukiingia mahali ukakuta kimya, ujue hapa mabongo lala, hamna kitu hapa. Kwa hiyo wanyanyue sauti. Jambo jingine au msingi mwingine muhimu, kutumia chapa moja ya Qur'ani, si kubadilisha, watumia Pakistani, mara watumia Madina, mara hata ile ya Madina pia ina tofauti. Ile ya zamani mpangilio wake wa aya uko tofauti na ile iliyotoka baadaye. Kwa hivyo mtoto akinunuliwa msaafu atafutiwe msaafu mzuri madhubuti, kisha uwe ni huo huo. Ama mzazi anunulie chapa mbili tatu, aweke zile zingine kwenye kabati kule zingojee, manake hakika atauharibu ule msaafu. Watoto ndivyo walivyo, ikifikia hausomeki tena, tolee mwingine atumie, lakini ziwe chapa za fanana. Nikisema chapa si rangi ya msaafu, ni kile kilichoko ndani, kile kilichoandikwa, mpangilio wa zile aya kuanzia juu ya safha mpaka chini iwe ni sawa sawa. Idha hafidha at-talibu bimushafin muayyanin fala tughayyir at-tab'ata allati hafidha biha hatta tatashawwasha amakin al-ayat fi dhakiratihi. Kwa mtoto kwa mfano amehifadhi Qur'an kwa msahafu mmoja, Usimbadilishie ukampa mwingine ambao umepangilika mpangilio tofauti, kwa sababu utamletea tashwishi katika mpangilio. Yule anahifadhi Qur'an, ile Qur'an ni kama imeandikika kwenye akili yake. Hata mtu akikusikiza Qur'an, ukimaliza safha ukimwona hafungui, waweza kusimama, labda ninasahau aya hapa. Wakati mwingine ni yule anayekusikiliza akili yake iko pale, mpaka kwambie fungua, fungua, sababu katika akili yako wajua mimi hapa nishamaliza, naenda ya pili, kwa sababu ule msahafu unaotumia ni ule ule. Ukibadilisha msahafu utaleta tashwishi katika hilo. Wadhālika lianna suwara mawadhi' al-ayati tantabi'u fi adh-dhihni ala hasbi safahatiha, kwa sababu ile sura ya zile aya yachoreka katika akili ya yule anayehifadhi kulingana na zile safa zilivyopangika. Sadisan, tashihu alqira'ati muqaddamun ala alhifdhi, kusahihisha kisomo hutangulizwa kabla ya kuanza kuhifadhi. Waalimu, yule mtoto unayempa homework yake ya kuhifadhi, mwanzo mfanyie talqin, kisha mwambie hebu soma nikusikie, usikilize iwasoma sawa sawa. Akimaliza mwambie nenda kahifadhi. Au ikiwa hana wakati huo yule mwalimu, basi ahakikishe yule mzazi kuwa kabla ya mtoto kuhifadhi mwanzo atafanya nini? Atamsomesha yeye talqinan, ili asije akahifadhi kimakosa, kwa sababu anayehifadhi kimakosa yale makosa yake atabakia nayo maisha yake. Kuna mmoja akh namjua amehifadhi min sa'ata illa dabatu taakulu min sa'ata, amehifadhi min si'ata. Kila akituswalisha lazima akifika hapo aseme min si'ata, mpaka mkoso min sa'ata ndio yukumbuka min sa'ata, kwa sababu alihifadhi hivyo, na yule mwalimu aliyemsikiliza wakati akihifadhi hakumwambia nkosea. Waqad khalat min qablihim almathulatha mathulat kwa ta, umeelewa? Siku moja namsikiza mmoja katika ikhwa yuwasoma na ni hafidh mutqin, kwa siku alikuwa soma juzuu 7 mpaka 10, msikiza na Qur'an, mashaallah, na hakosei. Unajua hakosei? Mimi namjua hakosei hata mara moja kimsikiliza, bali mweza kukuwekeana challenge kwa wallahi kila nikikosea nitakupa shilingi 100. Hakosei, mtafute mpaka utachoka, vile mutqin. Akifika hapo waqad khalat min qablihim almathulath, iko hivyo hapa sasa, iko vipi? Asema leo mara ya kwanza kusikia kama iko hivyo, mimi siku zote naisoma hivyo. Kwa nini? Kwa sababu alihifadhi hivyo ikabakia na yeye, na ni ngumu sana kurekebisha sasa, sababu ni kitu ambacho kishabakia hivyo. Kwa hivyo kabla ya mtoto kuhifadhi, mwanzo afanywe nini? Talqin. Uhakikishe kuwa kile anachokihifadhi akisoma sawa sawa. Kabla an tabda bihifdhi ay suratin alayka an tusahiha qira'ataka laha, mwanzo sahihisha kisomo chako cha hiyo sehemu unataka kuhifadhi. والتصحيح يشمل تصحيح الحركات والمخارج والصفات. Na tashih hapa ni kusahihisha haraka, fatha, kasra, dhamma, sukun, na namna ya kuitoa ile herufi na sifa za zile herufi. Wadhālika yakunu bilisti'anati bi shaykhin mutqin, na hii ni kwa kusaidia yule mwanafunzi asaidia na shekhe ambaye waelewa kuisoma Qur'an. لأن القرآن لا يؤخذ إلا بالتلقي عن المشايخ، sababu Qur'an huwezi kuisoma isipokuwa kupokea kwa walimu. ولقد ثبت بالتجربة أن الذي يبدأ بالحفظ وحده بدون تصحيح للقراءة يقع في أخطاء كثيرة في الحركات بل وفي نطق بعض الكلمات، كما nilivyotajia mfano. Kwa tajruba, through experience, imeonekana wale wenye kuhifadhi Qur'an peke yao peke yao bila ya kusomeshwa wana makosa mingi katika haraka ama katika kutamka lile neno haswa. ويصعب عليه جدا أن يتركها فيما لو نبه عليها فيما بعد, na ni ngumu sana sasa kurekebisha anapotanabaishwa baadaye, kwa sababu ndivyo alivyohifadhi.
وثبت كذلك بالتجربة أيضا أن المدرس الذي يصحح لطلابه القراءة قبل حفظهم يكون أكثر نجاحا من غيره. Na pia kwa uzoefu, mwalimu anayewasahihisha wanafunzi wake kabla ya kuhifadhi, hao walimu wamefaulu kuliko wale ambao wafanyi hivyo. Kwa mwalimu atakana amrekebishe yule mtoto wake kabla ya kwenda kuhifadhi. Yawezekana kwa yule mtoto yuwajua kusoma Qur'an, basi mwambie soma mbele yangu, aisome umsikilize, oh yosoma sawa sawa, nenda kaihifadhi. Hiyo pia ni njia nyingine. Wakati umesonga sana, wakati umesonga sana na yamebakia mengi ya kuzungumzwa. Amaliyatu takrari tahmi alhifdh aljadida min at-tafallut wal-firari. Malize hii, sio hii kaida, alafu nyingine tutakuja kuzungumzia inshallah baadaye. Kitendo cha kukariri, maanake hili pia ni gonjwa lingine linalo hapa kubwa sana kwa wanafunzi, gonjwa kubwa sana. Kitendo cha kukariri kile unachokihifadhi cha kusaidia sana katika kubakisha ile hifdhi kwa muda mrefu. Yambaghi ala man yuridu hifdhan qawiyan thabitan an yukthira min at-takrari bis-sawt al-masmu' miraran adida. Yampasa yule anayetaka kuhifadhi hifdhi iliyo na nguvu. Naomba mnisikize nyinyi, haswa nyinyi wanafunzi wa tahfidh hapa. Wacheni kupeleka mabongo yenu mbali hapa. Mwatakikana mkariri mara nyingi sana ikiwa mwataka hifdhi yenu iwe na nguvu. Wa an la yaktafia bimarratin wa marratayn mahma kana dhakiyan, asitosheleke na mara moja mara mbili, bali na mara 10 pia. Maana kuna wengine mimi nasema mara 7 ndo nini sasa? Mara 7 ndo nini? Wasoma mara mimi mara 10, wewe nani, Imam Bukhari ama Tirmidhi? Mimi hapa waita Abu Daud, ni Abu Daud huyu. Huyu ni Tirmidhi huyu. Maana wewe umewashinda pia wale. Yaani ukisikia tu wewe wahifadhi, sio? Mara ngapi sio? Mara 5. Maghrum, majnun anta. Mara 5 ndio ushahifadhi, kisha yaje kwako akosea mwanzo mpaka mwisho. Wewe vipi? Narejelea mara nyingi. Mwingine ukimuuliza mara ngapi? Mara nyingi, nyingi ngapi? Hata tatu nyingi pia. Kuna wengine tatu kwao nyingi. Hili kwa sababu naligeuza kwa wanafunzi hapa, mimi nalaumu sana kwa sababu napata tabu sana. Wasumbua wanafunzi hao wavivu ambao hawataki kukariri mara nyingi. Utasikia hapo atakana ukariri mara ngapi? Sasa tukariri mara ngapi? Sikiliza. Jaa fi tarjamati Ahmad ibn al-Furat Abi Mas'ud ar-Razi annahu kana yukarriru kulla hadithin 500 marra. Huni alim imam min a'immati al-muslimin. Hadithi moja irejelea mara 500. Mara 500. Mimi natajia 500, mmetoa macho kweli. Toa macho. Wewe akili yako, mtu akirejelea kitu mara 500 atakisahau maisha yake. Huyo si kama ameichora kwenye moyo wake, hawezi kusahau maisha yake, huyo asahau tena. Waqala lahu rajulun inna nansa alhadith, bwana mmoja amwambia huyu Abu Mas'ud Ar-Razi, amwambia mbona mimi tukihifadhi hadithi sisi twasahau? Faqala ayyukum yarji'u ma hafidha, ayyukum yarji'u fi hifdhi hadithin wahidin 500 marra. Amuuliza nani katika nyinyi arejelea hadithi moja anapohifadhi mara 500? Qalu wa man yaqwa ala hadha, kama hivi sisi tushangaa, nani alina nguvu ya kuweza kufanya hivyo? Faqala lidhalika la tahfadhun, msije kuniletea kelele hapa, sababu hiyo ndiyo hamuhifadhi nyinyi. Sasa wewe mtu yuaje akwambia umehifadhi mara nyingi nyingi ngapi? Nafikiria kama 8 hivi 7, ndo nyingi hizo. Hizo ndo nyingi hizo. Haya, jiangalie. Mtu ahifadhi leo, kesho akiulizwa hajui kitu, kwa sababu anarejelea mara 10. Qala Ibn al-Jawzi قال لنا الحسن ابن أبي بكر النيسابوري لا يحصل الحفظ لي حتى يعاد 50 مرة. Asa mimi siwezi kuhifadhi kitu mpaka nikiregelee mara 50. وكان أبو إسحاق الشيرازي يعيد الدرس 100 مرة.
Arejelea darasa moja, arejelea mara 100, mara 100. Sasa hapa yategemea wewe ulivyo. Kuna watu wengine wazito kuhifadhi. Ikiwa wewe ni mzito kuhifadhi, basi ukishafika mara 50 ndio anza kuhesabu moja. Muelewa sio? Ile safha ile iregelee mara 50. Na mimi upendelea kama wahesabu utumie kile kidude cha kuhesabu kile counter ile. Ukisoma moja, ukisoma moja. Ukifika 50 futa, kisha anza 1 sasa. Sababu si mzito kuhifadhi, wallahi hutosahau maisha yako biidhnillah. Anza pale moja ndio isome mara 50, uangalie kama utasahau maisha yako. Twasingizia tu sisi, maana mimi sishiki, wasingizia tu. Wewe wajua bongo la binadamu linaweza kuhifadhi vitu vingapi wewe? Wallahi sisi hatutumii bongo letu hata 10% pia tutumii. Ile ambayo Allah ametupa. Ukiangalia wewe kwa mfano, wewe waambiwa al-Imam al-Bukhari kana au al-Imam Ahmad kana yahfadh alf alf hadith. Unajua ngapi hizo? Ha? 1,000,000. Mtu ahifadhi hadithi 1,000,000 kwenye kichwa chake. Wewe waambiwa 40 Nawawi wapiga kelele. 40 Nawawi wapiga kelele. Mtu ana hadithi 1,000,000. Wale walikuwa ile hard drive yao wakiitumia vizuri. Kile kichwa Allah alichowapa na akili walikuwa wakiitumia sawa sawa. Leo kwa kuwa leo kuna mashehe asoambia ya nini maktaba, wapiga piga watoa vumbi washikwa na mafua, Google tu. Ingewatukana nao lakini basi tu. Hii ndio ilmu hii. Ilmu ya Google. Kazi kizima internet hakuna kwisha. Una nini? Ngoja kidogo. Ngoja nini? Hamna kitu kwenye kichwa chake. Na ilmu ni ile uliyohifadhi. Ndio ilmu yako. Kila ukihifadhi ndio wajizidishia ilmu. Hapa nasisitiza, mimi nilikuwa natamani mfike hapa. Sababu hapa kuna maradhi kweli kweli. Wasma' li hadhihi alhaditha allati rawaha Ibn al-Jawzi haythu qala, angalia ili tukio Ibn al-Jawzi asema, wa haka lana al-Hasan ibn Abi Bakr an-Naisaburi anna faqihan a'ada ad-darsa fi baytihi miraran kathira. Kulikuwa mmoja faqih, msomi wa fiqh, akawa yuwarejelea kitu yakihifadhi mara nyingi, yani kama amefika kama mara 200 300 yuenda tu. Faqalat lahu ajuzun fi baiti, kulikuwa na kinyanya pale katika nyumba. Kile kinyanya maskini chamsikia akikariri, amwambia qad wallahi hafidhtuhu ana, wewe mbona guta hivi, mimi nishahifadhi, mimi nakusikia na hifadhi, wewe wasoma mpaka sasa hujahifadhi, mbona kichwa chako kizito mno? Kama kumwambia hivi. Faqala aidihi, yule bwana akamwambia hebu soma basi, rejelea nisikie. Fa'aadatu, akasoma hakukosea kweli, ansikia mara nyingi mpaka nahifadhi. Falamma kana ba'da ayamin, yule bwana akamwacha, akaenda siku mbili tatu, kisha akarudi. Qala ya ajuz, e nyanya, aidi dhalika ad-dars, hebu nisomee tena ile dars juzi ulinisomea. Faqalat ma ahfadhuhu, yule nyanya ambaye sikuhifadhi bwana. Qala ana ukarriru adda alhifdhi bi alla yusibani ma asabaki, ndio maana ukaniona pale mimi narejelea mara nyingi ili nsiwe kama wewe nyanya. Kuna watu wakisoma mara 10 akifunga msahafu akifunga macho hivi, zishaingia, aona ndo anahifadhi. Hifdhi iko mara mbili. Kuna ile wahifadhi kwa ajili ya mwalimu, ile iko hapa karibu, na kuna hifdhi ukihifadhi yaingia ndani ya ubongo wako ndo haitoki. Ile isiyotoka ni ile ambayo imekaririwa mara nyingi zaidi. Wewe ni talib ilm, uko kwenye markazi ya tahfidhul Qur'an, kazi yako nini? Nakuuliza, kazi yako nini? Kuhifadhi Qur'an. Huna kazi nyingine? Ama wauza magunia ya makaa? Na nakuuliza, ama wauza dagaa? Wewe kazi yako nini? Kuhifadhi. Sasa wataka nini wewe? Ukiambiwa rejelea hii safha mara 100 wapiga kelele. Kelele za nini? Na ndio kazi yako. Kama mtu yofanya biashara hii, bwana, hapo utapata faida ngapi? 100. Mimi nitakupa 500 juu yake. Staki bwana, nyingi sana hizo. We mzima. Kila ukikariri wapata thawabu zaidi. Kila ukisoma zaidi wapata thawabu zaidi. Kila herufi moja ni hasana, wal hasanatu bi'ashri amthaliha. Wewe wafikiria utapata thawabu ngapi kwa kukariri?
Kwa hivyo jamani, watoto wetu tuwakumbushe hili jambo. Si ansoma mara 10, hakuna kitu chaitwa mara 10 hapa. Yule mtoto akiwa mwerevu basi hamna mara 30, 40, 50 huko. Basi kidogo kitabakia, sikwambii ndo chabaki hicho. Abubakar kule Libya yule ambao safha moja rejea mara ngapi? Mara 200. Abubakar anasoma nao. Abubakar anasoma nao Libya kule Misri. Wasema wao kihifadhi ile safha moja soma mara 200. Kisha siku ya pili akishasoma kwa mwalimu airejelea tena mara 100. Mbona mwanitolea macho hapo? Si watu waishi wako sasa kwenye vita tena. Watu wasoma hivyo. Ndio maana ikaitwa Libya ni bilad al-huffaz. Ile nchi wako watu wengi sana na wamehifadhi. Hebu billah alaikum, mtu ambaye anasoma safha moja mara 200 kisha kairejelea mara 100 kisha bado afahamu muraja, huyu atasahau lini huyu? Hata ukimpiga nyundo akumbuka. Kweli apigwe nyundo ya kichwa azimia, akiamka akumbuka. Huyu atasoma QUR'AN mpaka akilala usingizini atasoma. Kweli wallahi, ile Qur'ani yaingia katika damu yake, mifupa yake, nyama yake, haitoki. Kwa hivyo Allah Allah, tuwacheni uvivu. Wanafunzi tuwacheni uvivu. Wewe una uwezo wa kuhifadhi vitu vingi sana, lakini bongo lako hujalitumia. Kama mtu anajisimu kubwa atumia kwa message tu, atuma message tu na kupokea simu na kupiga simu. Wallahi wangapi katika sisi tuna simu hizi, na mimi mmoja wao. Ukiangalia hapa kuna vitu hata sijui kitu gani. Sasa sisi tutumia vichwa vyetu kama hizi simu. 70% hujui kitu gani mpaka utakufa. 70% hujui kitu gani. Allah amekupa neema ya akili, itumie. Si hapa mimi mbona sihifadhi mimi? Wamfungulia milango shetani. Nenda kasome safha mara 100 kisha njoo kwangu niambie mimi naisoma mara 100 kisha siki nitakusomea ruqya. We mgonjwa kweli? Lakini usinjie mimi nikikuuliza hebu hii safha usoma mara ngapi? Nasoma mara 5, nitakupiga mbao la kichwa. Yaani wewe akili yako nzima wewe utasomaje mara 5 kisha useme unahifadhi? So mara 5 kisha unahifadhi. Hebu jamaa acha nisimame hapa. Kuna mambo mengine ya kera. Ya kera. Nilikuwa nataka kumaliza hizi lakini sitoweza. Insha Allah, Allah akitupa uhai na uzima, ziwekeni vizuri hizo risala. Mwezi ujao insha Allah tukisoma mwanzo tutaanza kumalizia. Hii ni muhadhara mzima hizi zilizobakia. Tutakuja kuliwekea insha Allah kikao tulizungumzia hilo. Mkihifadhi sasa unarejelea mara ngapi Seif? Ha? Mara mbili? Mara 100. Mara 100. Wallahi nyinyi mwashangaa, watu wengi watoka kwenye markazi ya tahfidh, ambiwa certificate anahifadhi QUR'AN, aketi mwezi mmoja miezi miwili QUR'AN yote shafanya nini? Ishapotea. Kumbe alikuwa iwe hifadhi nyingi, iwasoma kidogo. Tutakuja kuzungumza hapa murajaa pia mtu hafanyi. Itabakia vipi ile QUR'AN? Itabakia vipi QUR'AN? Na hii tukizungumza si QUR'AN pekee yake, hata mutun. Kariri kariri mara nyingi. Tuache uvivu. Wallahi utateseka sasa ukiwa kijana. Lakini siku ukishakuwa sasa wewe ni mwalimu, zile maalumati unazokuwa nazo kichwani ni nyingi sana. Ni nyingi. Mpaka anavyosema Imam Sha'bi, nimehifadhi vitu vingi na nimesahau, kuna vingine vile nilivyovisahau akivihifadhi mtu ya mwana wa chuoni. Vile nilivyo sasa atakuwa nihifadhi nini? Na hapa sikuweka maudhu. Wallahi lau kama tutataka kuzungumza na madhij za salaf na namna walivyokuwa kikariri kusoma mara nyingi, hatutomalize kikao. Na nafikiri nishawahi kuzungumza hapa kitambo, sikumbuka kama ilirekodiwa ama haikurekodiwa, muhadhara kamila hapa tuzungumza kuhusu namna walivyokuwa wakirejelea na kukariri salaf wanaposoma na kuhifadhi. Wako waliokuwa wakikariri mara 500 kama tumetaja hapa, wengine zaidi hapa. Si kwa kuwa hajahifadhi, eleweni maana yake si kwa kichwa chake kizito, yeye katika mara 20 30 kule ashahifadhi zamani, lakini arejelea mara nyingi kusudi ili fanya nini?
Ibakie zaidi katika nafsi yake. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.